Kumbuka, wewe unaendelea kuteseka na majojo. Unajua majojo ni matatizo ama mazonge. Unaendelea kuteseka na mazonge. Kumbuka, usiposhughulika hautaondokana nayo. Nikupe ushuhuda kidogo. Kaka moja, huyu ni bodaboda, huyu ni bodaboda, huyu kaka wakiwa wamepanga, unajua mabodaboda huwa wanapanga foleni namna hii. Sasa anapokuja mteja, wanaanza kufanyaje? Kila mmoja anakimbizana ili amwahi yule mteja. Anasema kichwa kimekuja iko. Sasa huyu kaka akawa anashindwa kuwasha kile kiwashio binafsi, ile mnaita selfie, kiwashio binafsi. Akashindwa kuwasha kile kiwashio binafsi. Wenzake wanawasha chap, wameshakimbia. Yeye anaanza kuhangaika na ile kikiwima, ile pedal ya kuwashia pikipiki, kikiwima. Akawa anahangaika nayo. Kuhangaika mpaka aiwashe ile kikiwima, pikipiki inakuwa haiwaki. Wenzake wameshawahi, wameshachukua kichwa, yeye anabakia pale kwenye kituo. Hivyo, lakini awali mwanzoni huyu kaka alikuwa anachanganya, fedha zilikuwa zinaingia, hakai kwenye kituo anasumbua, akipaki kidogo tayari kichwa anacho. Yaani hakai kwenye kituo, mambo yalikuwa yamechanganya, yanakwenda vizuri, lakini yakaja majojo, mazonge, matatizo. Akiwasha kiwashio binafsi, pikipiki haiwaki. Akitaka akapiga kikiwima, haiwaki kwa wakati. Wenzake wameshachukua mteja tayari. Unasema nazungumza kitu gani? Uchawi upo kila mahali. Huyu kaka mara baada akasema, sasa mimi nimechoka. Naacha umaamuma, naacha ubozibozi, naacha ututusa. Unajua ubozibozi, umaamuma ni kama vile ujinga fulani hivi. Naacha ujinga. Sasa leo naanza kujiunganisha na maombi. Akasema naacha umaamuma, nimesikia habari za Kristo Yesu, wacha nijiunganishe na maombi. Huyu kaka akaamua kuacha umaamuma, ubozibozi, akaamua kuacha ututusa. Unajua tutusa ni mtu ambaye anaelezwa kitu alafu anakuwa mgumu kuelewa. Akasema naacha kabisa. Nini kilitokea? Akaanza kufanya maombi. Ikibidi aje kanisani kufanya maombi. Kuja kugundua wakati anaiosha pikipiki yake, anachunguza chunguza namna hii, akakutana na hirizi imefungwa tairi la nyuma. Hirizi imefungwa kwenye tairi la pikipiki, tairi la nyuma. Unasema anazungumza kitu gani? Baada ya kuiondoa hiyo hirizi, hiyo fingo, zindiko la kichawi hilo limemfunga huyu kaka asipate hata mteja, pikipiki isiwake. Ndipo mambo yakafunguka.